Leo katika MileleDrive.
Mwanadamu anaweza kuwa worked on psychologically mpaka ukatae, mpaka hata ukiambiwa uza hii ploti tupeane kwa pasta, unauza, na kumbe
Mpaka ujisahau sahau kabisa.
Si unajua watu wengi Nairobi hapa washakoniwa.
pasta si pasta ukweli. Ndio.
Conman akija kwako unamwamini, at first you believe him, kwa sababu ni conman.
Ndio kwa sababu yeye ni conman. Yes.
Wako na ujuzi, wako na hiyo talent, you believe the person first. Ukishakoniwa tu hivi, macho yako yanafunguka.
Inafunguka.
Yanafunguka.
Unasema, ha, how did that man get my money?
Yes.
Sasa Quincy alikuwa hivyo, a very good conman, mpaka hata akawakon hawa watu wa Australian Embassy, akawambia ya kwamba life yake iko kwa danger. Akapewa asylum kule Australia. Unajua hiyo ni a whole embassy, sio mtu mmoja kama mimi na sio mtu mmoja kama Esther.
Yes.
Yes.
This is embassy ya nchi nzima, a whole team.
A whole team.
Wakafanya uchunguzi wao, wakaamini ya kwamba Quincy anasema ukweli, akapewa asylum kule Australia.
Asylum.
Sasa mtu kama huyo si mtu wa kawaida. Watu wasiseme ati ni mtu wa kawaida, ako na strange powers, na pia alikuwa akitumia uchawi.
Ndio.
Sasa wakati waliweza kuondoka na kwenda Australia, have you been in touch na Esther Arunga?
Aha. Esther alinikataa, alisema ya kwamba ukimkataza bwanangu umenikataa mimi.
Umenikataa mimi. But she's your relative.
She's my relative. Si alikataa hata wazazi wake pia.
Ndio.
Eh. Hapo awali wazazi wake walikuwa wakisema Hellon ndio shida hapa. Si mimi pia nikakataliwa na wao pia wakakataliwa, tukaweka katika basketi moja.
So yes.
Ndio.
Eh? Akasema Hellon, wewe na wazazi wangu
My parents, yes.
mmenikataa kwa sababu mmekataa bwanangu.
Bwana yangu.
Aha.
Sasa Hellon, tukiendelea mbele sasa, tusonge mbele kidogo mpaka wakati ambapo tulipostuliwa na habari ya kwamba mtoto wao alikuwa ameaga, Baby Sinclair. Unajua habari hiyo ilitustusa sana, na mimi nitaongea mimi kama mzazi nililia sana wakati nilipoona picha ya huyo mtoto.
Mimi pia.
Mtoto amepugno, unajua mtoto amepugno, yani mtoto healthy, mtoto very handsome.
Umepugno.
Ndio huyo mtoto mnyatimu pugno, yani ukiona ile hii masabu yake ni kama ni ya mandazi, iko na mandazi.
Yes.
Nikasema jamani, mtoto kama huyu, mambo kama hii inaweza mfanyikia vipi? Ningependa kujua huyu mtoto walimpata wakiwa hapa Kenya ama walikuwa tayari wamesafiri?
Walimpata hapa, alizaliwa tu hapa Aga Khan.
Na walikuwa wanapenda huyo mtoto ama hata huyo nani?
Walikuwa wanampenda. Hata huyo Quincy alikuwa anampenda huyo mtoto.
Na kulienda aje mpaka wanaua mtoto yao?
Naweza kukosea kidogo, lakini wacha niongee tu fikira zangu.
Ndiyo fikra zako.
Yeah? Huyu jamaa wakati ambapo alipewa hii asylum kule Australia, wakati rais anatoka, Rais Mwai Kibaki akatoka, huyo rais mwingine akakuja.
Ndiyo.
Kulingana na sheria za asylum, change of regime ikitokea, unaambiwa urudi nyumbani,
Okay.
kwa sababu watasema adui zako wametoka, wewe rudi nyumbani.
Ndiyo.
Sasa huyu jamaa akaangalia akasema, I need to do something crazy. Alikuwa hivyo, Quincy alikuwa hivyo, I need to do something crazy ndio nikae hapa nisitoke. But I could be wrong. That's just my opinion.
Hiyo hata haikuwa crazy, Hellon.
So after haya mambo yote kutokea, Hellon, watu wengi unajua walikuwa wanaangalia wanafikiria kwamba wewe ulikuwa part and parcel ya hii sakata yote.
Aha.
Ulijiosha vipi morally katika macho ya Wakenya ambao wengi walikuwa wanakulaumu, wanafikiria kwamba kwa sababu ulikuwa spiritual godfather, wewe ndio lazima ulimuintroduce kwa Quincy?
Unajua kanisa ni kama hospitali.
Ndio.
Kila mtu anaingia kwenye kanisa.
Ndiyo.
Good, bad, you know, they say the good, the bad and the ugly. Ama ni ugly.
Ugly.
Yeah. Sasa mtu akiingia kwenye kanisa na pengine anapenda witchcraft, pengine ni mtapeli, pengine ni muuaji, you can't chase them away. Unawapa wakati wa kuabudu na pia wa kuchange. Wakikataa, pengine unaweza kuambia watoke ama wakae tu hapo, kwa sababu kanisa ni a public place for everybody.
Ndiyo.
Sasa mimi si walinipeleka kotini, si hao watu wakaangalia mambo hii yote wakasema there's nothing wrong with your church and there's nothing wrong with you and there's nothing wrong with your family. Hata moja. There was not a single piece of evidence that showed your account. Not one. Na haya mambo yote ambayo watu walisema yalikuwa yanatendeka kwenye kanisa, not a single one. Not a single one. Sasa that's how God works.
So how did it affect your church? How did it affect your family? How did it affect your standing in the society?
Watu wengi sana walitoka. Watu wengi walitoka, watu wengi walitoroka kanisani.
Mhm.
We were left about 50, 60 people. Now we are growing again.
Wow. Kutoka wakati huo mlikuwa
Tulikuwa 300.
A big church.
mkabaki 50.
Big church, yeah. Watu wengi walitoka.
Na ukisema 50
Hakuna mtu ambaye anataka kuhusiana na cult.
kweli, very true.
Aha.
And your musical career nayo ilikuwa affected aje na
Kweli kabisa.
Musical career haikuaffectiwa hata kidogo.
maswala haya?
It shot up.
Ulikuwa bado unaitwa so?
It shot up. I made more money during that period of time than any other time.
Oh.
Yeah.
Wow.
Business, biashara ikashoot up.
Mhm.
Connections kutoka nje zikaingia.
Mhm.
Unajua there are two categories of people. Kuna watu ambao wanakuangalia wanakutoroka.
Mm.
Alafu kuna watu wengine ambao wanakuangalia and then they admire you. They say that there must be something.
Labda wanamdanganyia, wanamuonea.
It's not always true what is reported.
Yes.
It's not always true.
Mhm.
Kuna angle. Unajua media pia mnachukua angle
Ndio.
Ndio.
katika story moja.
Mhm.
Ukichukua angle ya tuseme ya masikio ya elephant, mtu anaweza kusema this one is a leaf, kwa sababu hiyo ndio angle umechukua.
Mm.
Sasa wakichukua angle ya cult, kuna wengine watasema, "Ah, huyo jamani wa mwabudu shetani."
No cult.
Mm.
Lakini kuna wengine ambao they are a bit more intelligent and they've gone through things in life, wataangalia kusema, "Ah, there's something more." So business shot up, music shot up, kila kitu ika shoot up isipokuwa kanisa.
The ministry.
Kanisa ndio ilikuwa imepigwa sana.
Mm.
Yeah.
Now that imejulikana, umekuwa vindicated ya kwamba haukuhusika na kwa vyovyote vile. In fact, wewe ndio ulikuwa unamkataza Esther Arunga asiende karibu na Quincy Timberlake kwa sababu hakuwa straightforward person. Labda kuna nafasi, labda unaweza imebaki, unaweza kwenda kujaribu kumconvince Esther Arunga akuwe rehabilitated, kumconvince labda arudiane na wazazi wake.
Aha. Sasa kuna rafiki yangu mmoja ambaye pia ni a big leader in our church, Kingdom Embassy International, anaitwa Judith Njuguna, pia mwanamuziki, anapiga bass na keyboard na gitaa na kila kitu.
Mhm. Yes.
Ako Australia sahihi.
Ndio.
Tulimtuma last week, akafika Australia Wednesday, akaanza kutafuta lawyer wa Esther, akamtafuta, akampata, wakajadiliana, wakakubali ya kwamba Esther ata plead, ata mitigate, apewe non-custodial sentence, kumaanisha asifungwe.
Mhm. Mhm. Okay.
Ndio.
Si unaona, we've tried.
Yes, and that's what she did.
Yes.
That's what she did. Bado ako kule Australia. Judith Njuguna, hata nambari yake ya simu iko.
Ndio.
Mhm.
Ukimpigia simu sahihi atakwambia ako Australia. Lakini Esther amesema anataka privacy, hataki kukutana na mtu.
Kwa sasa.
So Judy anaongea tu na lawyer, lakini hajawahi kuongea na Esther.
Mhm.
Esther amekataa, hataki kuongea na mtu.
Mm. Na yeah.
And we understand. Yeah.
Tulikuja kujua baada ya sasa hii kesi tena kuibuka upya ya kwamba kumbe watoto wake wengine wawili pia walienda wakachukuliwa na serikali na wakapelekwa kwa homes tofauti. Sijui kama labda umeweza kusikia kama vile amerudiana na watoto wake, relationship ama iko vipi?
Bado lazima miezi hii 10 iishe kwanza kabla apate watoto wake, lakini watoto hawa watawapata kulingana na sheria za Australia
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Alright, nikiangalia katika ujumbe mfupi pale anasema let it be a lesson for those who fall for material things, plus blinded in love, tears for Esther.
in 10 months.
Anasema Martha Lishindo kutoka Kisumu, I'm listening. Aya, kuna huyu anasema ya kwamba Kigogo Luchivya na Wilbroda, vitu ndogo ndogo ndio vinafanya haya yote. Asante sana. Kuna huyu anajiita, anasema anaitwa Abdi kutoka Nairobi. Very sad to give false evidence to court to shield the killer of her baby. It was the judge. Anasema if I was the judge, I would have sentenced her to life imprisonment. I'm Abdi from Nairobi.
Ah, bwana. Ah, ah.
Huyo wachana na yeye. Huyo wachana na yeye.
Na kuna huyu anasema na
Wewe si mwenye dhambi na kila siku Mungu anakusamehea na bado anakupatia uhai mpaka unatuma SMS.
yes. Kuna huyu anaitwa Kalistas Murunga akiwa Doha, Qatar, I'm following.
Ai.
Kuna huyu anajiita Delo Msebe, I'm following that discussion, anasema inaumiza sana. Alafu kuna huyu anaitwa Dorin Nasi katika ile ngoma ambayo tumeipiga pale yake Hellon, anasema hizo instrument jo zinagusa sana, zinagusa sana.
Mm.
Dorin Nasi, hiyo ngoma ni ngoma yake inaitwa Apako Nyingi yake Hellon.
Namwona hata Daniel Sekada ameandika hapa kisungu nyingi.
Yes.
Hellon is saxophone maestro.
Maestro.
Who is prowess?
Cannot be doubted.
Yeah, kanyo.
Cannot be doubted.
Ero, that one, that one.
That one.
Kuna Teacher Elizabeth Onyango anasema niko St. Peter's Mumias Tunde.
Yeah.
Happy to hear Hellon unveiling the truth about Esther Arunga. I had always believed that he was an associate of the duo. His hairstyle made me believe so. Having watched him during Tusker Project Fame.
Oh, kuna shida gani na hairstyle yangu bana?
Akina vile unakaa smart.
Anasema sasa hizi ana apologize.
Na vile nimeweka kimbo ing'are kidogo.
So she's apologizing and saying sorry for that. She thought you were an accomplice
Oh, sawa sawa. Aha.
Oh.
because of your hairstyle.
Aha.
You look like a Congolese.
Alafu na unajua Luchivya ni kitambo hairstyle kama hizi haikuwa ati common sana.
Kwa nini watu wanakataa Wakongolese bana?
Yes.
Si ni binadamu pia, waliumbwa na Mungu.
Sasa Hellon, wacha tuingie kwa siasa.
Aha. Tuingie kwa siasa.
Placenta party.
Party.
Aha.
Placenta, hata in fact Esther Arunga alikuwa anaenda kukua sijui deputy president ama alikuwa anaenda kukua nini?
Ni kweli, naibu wa president ya.
Deputy President.
Naibu wa president.
Ndio.
Kuliendaje?
Sasa unajua placenta ilikuwa ni Quincy's idea.
Oh!
Alipoingia nyumbani kwetu alikuta Esther na Hellon wakitengeneza mambo ya siasa.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Lakini Quincy alikuwa anataka kuingia everything we did ili apate Esther. Aliingia kanisani apate Esther. Aliingia kwenye aha, exactly.
Akaleta mambo ya wale ma preachers from America.
So that he looks good for Esther to be attracted to him.
Yes.
Akaingia kwenye siasa akasema, "I'm going to help raise funds." We were not going to run that year. He's the one who put that pressure. We didn't like the name Placenta, ilikuwa jina zuri. Ilikuwa hiyo ni mambo ya Quincy, lakini sikuwa na nafasi, sikuwa na time ya kutengeneza haya mambo kwa sababu tulishikwa, unajua uko kotini, maloya sijui nini.
Yes.
Sasa kazi yangu ilikuwa ni kutengeneza haya mambo ya legal matters kwanza. Nilipomaliza tu hivi, I distanced myself from Placenta. Nikasema kuwania kuwa rais, I'm postponing until another time. But I'm now ready, maybe in 5 years, maybe 2022 or maybe 2027.
Elon, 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 usikuongelea 2022.
Nitawania.
Labda 2027. Umechelewa! Wewe huoni watu tayari wameanza kuchapa kampeni bwana.
Unajua uzuri wa media ni kwamba hata kama wanakukejeli, even if they are criticizing you, si wanakutangaza, watu wanakujua.
Ndio.
It's a good thing.
Yes.
Wanasema no publicity is bad publicity, lakini ni vizuri watu wajue ukweli.
Yes.
So I can actually do it 2022, but I'm not in a hurry. Hakuna pressure.
Sahii mahali huko uko sawa
Mimi bado kijana, bado mimi kijana.
kabisa.
Hao wote ni wazee. Everybody who is on the wale ambao wako kwenye uwanja ni wazee.
Hata wanafaa kwenda home.
Aha. Sasa 2022 pengine ama 2027, hata kama wakisema ni 15 years, bado mimi ni kidogo.
Ah, we bado kijana barubaru.
Mimi kijana, si umesema nakula mboga na sijui nini.
Mi hata sijui ni nini unakula sana, lazima utanipatia siri.
Mimi nimekataa kuzeeka.
Aki kabisa kabisa.
Mungu amenibariki.
Amen. Kwa hivyo bado uko na interest katika siasa.
I never stopped. Unajua, I decided to come out of the race kwa sababu ya haya mambo, for the dust to settle. Hii mambo ya cult sijui nini, ndio uchunguzi uendelee mpaka this time now that we've been vindicated. I even have the ruling, by the way.
Yes.
Magistrate akasema ya kwamba huwezi kuamka asubuhi na mapema kuingia kwenye nyumba ya mtu alafu uanze kusema ati ni mwabudu shetani na hakuna ushuhuda, hakuna evidence, ni tu kwa sababu umekasirika juu ya Esther na Quincy.
Ndio.
Iliandikwa hivyo.
Ndio.
Oh yeah.
Yeah. So I wanted all this to come to an end, watu wajue ukweli so that they know huyu kiongozi sio mbaya after all.
Yes. Ndio.
Yeah.
So bado ambitions za siasa zimo.
Ambition iko kabisa na nitawania na nitashinda.
Amen.
Music.
Aha.
Ulinyamaza kidogo ama umehama kwa hii platform, you are playing music in another platform?
Sikunyamaza. I went to Uganda, nikaanza kuwafundisha makanisa juu ya worship, training them on instruments, training them kuimba, kutunga nyimbo na mambo kama haya.
Ndio. Yes. Hymns.
Tukatengeneza album moja inaitwa You Alone Are God. Very good. Extremely popular in Uganda right now. Nimekuwa nikifanya kazi, nikienda.
But you're not doing it here.
At home.
Unajua hapa walikuwa wamesema huyu jamaa ni mwabudu shetani.
Lakini mahakama imetoa uamuzi ikasema ya kwamba wewe si mtu wa cult.
So I gave them time. Ndio maana nashukuru sana kwa sababu umenipa nafasi.
Yes.
Ndio mi pia nisikizwe. Umenipa nafasi. So I can come back and start doing that work.
Kwa hivyo
Because tulikuona katika Tusker Project Fame ulikuwa na mentor wanamuziki na
Aha, kweli kabisa.
yes.
ukawafanya wengi sana wakafika level ambayo wamefika.
Kweli.
Kweli kabisa.
So saizi labda tulikuwa tuna expect hata kama baada ya haya mambo yote kuisha urejelee hiyo kazi ya kumentor talents ambazo zipo katika muziki.
Aha. Hiyo bado inaendelea.
Mentorship inaendelea. Shule yetu ya muziki, Jetha House of Music, inaendelea. Tunafundisha watu wengi sana, over 200 people.
Okay.
Yeah, bado inaendelea.
Mhm.
Lakini nilitoka tu kidogo kwenda kule Uganda, Kingdom Embassy of God Church, a
Mm. Uganda. Mm-hmm.
Yes.
sister church of our church. Inaitwa Embassy of God.
Okay. Ndio.
Nikafanya kazi hapo, tukafanya macrusades sijui nini. But now kwa sababu mmenipa nafasi ili sauti yangu pia
Ndio.
Iweze kusikika.
iweze kusikika, I'll be back.
Okay.
Mtasikia nyimbo, mtasikia mdundo, sijui nini, chochote kile.
Hiyo yote. Na hii kanisa yako iko wapi? Ningependa kukuja hata Jumapili nisikie.
Kenya School of Law, Gate C,
Ah.
Mm.
Lecture Theatre,
Aha.
Okay.
kule Karen.
Karen.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Very good.
All right.
I invite every single person 10:30 a.m. in the morning. Kujeni muone.
Mm-hmm. Ndio.
Mm.
Alafu muone kama ni shetani ama ni Yesu.
Okay. Kwa hivyo service ya kwanza ni 10:30.
Mm.
10:30. Ni moja tu.
Hauna ile asubuhi mapema?
10:30.
Moja tu.
Because we are starting afresh. This is brand new.
Yeah.
Yeah. Oh yes.
Mm.
Yeah, we are about 70 people now.
Baada ya watu kutoroka ndio wanarudi. Eh.
Okay, but growing pole.
It's growing. It's growing. We are about 70 people.
Yeah.
Okay.
Yeah.
All right. Na labda tukimaliza, Mkenya ambaye anakusikiliza, ambaye labda amekuwa kusikiliza, unamwambia nini? Hellon amekuwa wapi na anaonekana, na unaporudi ni mambo gani mazuri ambayo unakuja nayo now that you're coming back to the public limelight?
I'm going to do a worship album before end of the year.
Mm. Yes.
So that's what's going on. Alafu pia we are moving very strong. My spiritual leader ambaye anaitwa Apostle Charles Ndifon kutoka Uingereza, kutoka USA, sio Uingereza.
Ndio. Mm.
Pia atakuja hapa.
Mm-hmm.
He was here in February when we were starting the church. Alafu atarudi tena pengine end of next month ama October.
Mhm. Mhm.
Watu watamuona ndio wajue uhusiano wangu na huyo.
Na wake
Mm-hmm.
Yeah.
ndio. Na hebu tuambie kidogo kuhusu familia yako. Familia inaendeleaje? Unajua wakati ule tuliona madam mara mingi sana akiwa kando yako, hakuwa anabanduka kando yako, lakini hakuwa anazungumza sana.
Mm. Yes.
Madamu wako unajua azungumzangi sana, yeye yuko tu kando hapo. So labda utueleze familia inaendeleaje?
Huyo ni mwanamke wa nguvu.
Ndio.
Hana maneno mengi lakini she's strong. She's a
Yes.
Yes.
strong woman.
Yes.
She's the one who handles all her finances na mambo kama haya. Hatujakuwa na shida. Hata wakati huo tulikuwa tunafurahi sana kwa sababu
Okay.
Mm.
ndoa yetu haikuwa na shida.
Yes.
Mhm.
Shida ilikuwa kwenye kanisa.
Mm-hmm.
Shida ilikuwa kwenye kanisa na Quincy na Esther.
Yes.
Three things. Haikuwa shida ya ndoa yetu.
Ndio.
Yeah. Hata kidogo.
Mhm.
Hata saa hii ukimpigia simu atakwambia she's a very happy woman.
Yes.
If you go to my Facebook wall or page, utaona I put my wife's picture, my family. Wanaume wengi hawafanyi hivyo. Sijui kama wewe unafanya hivyo.
Mm.
Afanyi, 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 afanyi.
Eh?
Afanyi na kuna point.
Wanaume wengi wanaficha ficha, wanatoa
Eh.
No,
pete, wanatoa sijui nini.
Mm.
kuna wengine wanasema ya kwamba eti Facebook ni you, lakini don't expose your family there. Lakini kuna wengine wako tunaweka pale na hauogopi.
Inalingana na kazi yako.
Yes.
Ukiwa public servant kama mimi,
Yes.
Yes.
it's important watu wajue mke wako anakaaje.
Mm. You're married?
Yeah, is he married?
Mm.
Uko na watoto?
Ndio.
Na kama umeweka mwingine, huyo ni nani? Si watu watakuuliza tu vile mnaniuliza sahi.
Eh.
Kweli
Yes.
It's called accountability.
kabisa.
Mm.
Mm.
So my family is happy.
Yes.
Niko na watoto wawili, mvulana 7 years, msichana 4 years.
Yes.
Wow.
Watoto wazuri sana.
Ndio.
Mhm.
Those are biological. But I've raised, yeah, wanacheza muziki kabisa na kuimba pia.
Wanacheza mziki pia wao kama baba yao? Mm. Okay.
Mm.
But I've also raised many other people.
Mm.
My brothers, I raised them all. Nikawapeleka shuleni and many other people. I do a lot of charity work.
Mhm.
Okay.
Okay.
Yeah.
Right.
Lakini kuna kitu moja umesema nataka wanaume wafuate, ya kwamba mke wako ndo financial angoa.
Mm. Mm.
Financial controller.
Controller.
Mimi sishiki pesa.
Luchivya, weka hiyo kwa kichwa kabisa, weka kwa kichwa.
Mimi sishiki pesa.
Bas.
Eh.
Natengeneza hela, nampa mke
Eh,
Mm.
wangu.
Financial controller.
correct.
That's the reason why we are fine.
Yes.
Correct.
Otherwise, this matter would have knocked me down.
Kabisa.
Yeah.
Lakini my wife was very strong. She
Ndio.
Mhm.
handled the finances really well.
Yes.
Mimi hata sijui bank statement ni kitu gani. Kazi yangu ni kutengeneza na kumpa.
Mm.
That's it. That's how we live.
Tuseme asante sana kwa kupata muda wako na kufika ndani ya studio zetu.
Nashukuru.
Next time tukikuinvite, tutakuinvite kama musician. Leo tumekuinvite kama Hellon ambaye alikuwa na mambo mengi, ambaye alikuwa amejulikana katika sakata Esther Arunga.
Sasa.
So hivyo next time tukikuinvite, tutakuinvite on a Friday.
Nitabeba sasa.
Itakuwa on a party na ubebe saxophone, tujiachilie na mziki.
Yes.
Sawa sawa, asante sana.
Kabisa.
Thank you very much.
Nashukuru.